Haliwezi.
Lakini nyinyi si mna Mangungu?
Bado hujanisoma. Huu muda wake unaisha sasa hivi. Hatuwezi kumpigia hesabu tena, muda wake unaisha. Nasemea tutakapopata uchaguzi mwingine lazima tupate vijana. Tena mimi nitasema asiwepo mzee anachukua fomu ya nini? Unaenda wapi?
Kwa maana unamwambia kwamba Mangungu asichukue fomu.
Sasa yeye muda wake ushaisha, atachukua fomu ya nini tena?
Anaweza akachukua.
Nasema hivi vijana ndio tunawataka ndani ya Simba Sports Club. Hatutaki tena mambo ya kuambiana kuna pawe na mageuzi makubwa. Watu wa kushindana washindane na vijana wenzao. Na klabu itakuwa ya kisasa zaidi.
Kwa hiyo hii ni kampeni ya kumng'oa Mo Dewji.
Kama hivi unavyoona wengine washaanza. Unajua mikutano inapokuja hivi na chaguzi inapokuja mambo mengi yanaibuka. Kuna watu wanataka waingie na kuna watu wanataka watoke. Sasa hapo ndo kuna kuchafuana, kuna kufanya nini? Lakini ndani ya Simba panahitaji mabadiliko. Kumbuka ndani ya Simba kuna watu wengine hawamtaki Dewji. Kabisa kabisa.
Sasa tuongelee hapa kwa Mo Dewji.
Wengi, kuna baadhi hawamtaki Mo Dewji. Swali limekuwa refu. Yaani Umeongea muda mrefu sana.
Lakini maelezo umenielewa. Imebidi tu nikuelewe.
Kwanza kuhusu Christian Magoli asubuhi wakati anahojiwa na Crown, jinsi alikuwa anaongea. Yeye kama kiongozi mwenyekiti wa bodi, yeye ndo anajua zaidi. Mpaka amezungumza vile, yale matakwa yake mwenyewe.
Lakini si mambo ambayo anayaona yapo ndani ya klabu.
Ni matakwa yake yeye kama yeye kwa kile ambacho anakiona ndani ya klabu.
Mfano kama alivyosema kwamba wapo viongozi Simba ikifungwa wanafurahia.
Si ndio nasemeje? Yeye ni mawazo yake yeye, na mawazo yake yeye mtu hawezi kuyakataa. Yeye kaona vile kuna watu wanafurahia ndani ya klabu. Kaona kweli kuna watu wengine wana afya ya akili. Yale mawazo yake yeye.
Tatizo la afya yake.
Yeye mawazo yake yeye. Kwa mtu mwingine anaweza kaongea kama alivyoongea, mtu mwingine anaweza kuambia labda kuna wengine machizi. Kwa kila mtu ana principle yake kuwakilisha kitu. Ni kweli ndani ya Simba kuna mivutano. Na sehemu yoyote yenye maendeleo au sehemu yoyote ambayo inataka kupiga hatua, mivutano lazima ifanyeje? Iwepo. Ile mivutano ikiwepo, ilipo kwa ajili ya faida? Ndio swali ninalouliza. Kuna mivutano mingine haiko kwa faida. Mfano, kama alivyosema kwamba kuna watu wengine wanafurahia Simba ikifungwa. Ni mvutano ambao haina nini? Haina faida ndani ya klabu. Na yule ambaye anasema kwamba oh bwana, ndani ya klabu mivutano iliyopo ni kwa sababu mtu fulani anang'ang'ania, mtu fulani hataki kuondoka, hiyo ni faida kwa klabu. Sasa ukiona mtu mpaka mnafungwa anafurahi, maana yake kwamba huyo mtu haitakii Simba mema. Kinachotakiwa sasa hivi ndani ya Simba ni kule kuombea waliopo madarakani. Ikiwezekana waelewane ama patafutwe kitu mwafaka ambacho kusababisha wao kitu hiki kimoja. Kumbuka ndani ya Simba hakuna Simba moja. Ndani ya Simba kuna Simba hizi Simba mbili. Upande wa mwekezaji na upande mwingine wa Simba yenyewe. Sasa hizi Simba mbili ndio zinaleta mvutano ndani ya Simba siku zote. Mbaya zaidi, hata maelewano ya upande wa huku yakitaka kupitishwa, upande huku unatoa siri. Ndio maana mtu anakuambia mtavaa logo ya Mokola. Mnasikia kwa wenzenu upande wa pili wanasema, na kweli mnakuta mnavaa Mokola. Na wanajitapa kabisa kwamba tuna jasusi liko ndani ya, tuna majasusi yako ndani ya Simba. Kwa siri za Simba zinavuja nyingi sana kwa sababu kuna watu wanatoka upande huu kupeleka upande huu. Kisa Simba kuwa hizi kuwa mbili, 49 na 51. Hii tokea hii 49 na 51 tokea ije ndio matatizo ya Simba yalipoanzia hapo. Hapajawahi kuwa na utulivu. Umeelewa? Kwa hiyo kinachotakiwa hapa, hii kesho kutwa kwenye mkutano mkubwa, mkutano utakao agenda wanazoziweka kama serikali ilivyoagiza, ipatikane Simba hii, Simba moja yenye nguvu. Lakini tukiendelea kuwa na Simba nguvu, nakwambia abadan hatuwezi kuwa na Simba ambayo itakayotulia.
Tunaona hapa kwamba mali za Simba, maelekezo yale kutoka BMT kwenda kwa Simba Sports ambao mnataka mabadiliko ya uendeshaji wa club, kwamba mali zote za Simba ambazo zile zisizohamishika zibakie kuwa mali za klabu, lakini pia Simba isiwe na neno mfadhili au isiwe na neno mwekezaji, kuwe na neno wawekezaji. Kwa maana hiyo Mo Dewji ajiandae kuwa na wawekezaji wengine ndani ya Simba.
Tokea hapo ilikuwa ni watatu. Sema tu watu walikuwa wanapuuza. Na ukiwauliza sababu ni nini, wanakupa sababu zao. Na wengine wanaokuambia Mo Dewji abaki, wanakupa sababu zao. Lakini panaonekana panahitaji mabadiliko makubwa sana ndani ya Simba.
Kwa hiyo hii ni kampeni ya kumng'oa Mo Dewji.
Kama hivi unavyoona wengine washaanza unajua mikutano inapokuja hivi na chaguzi inapokuja mambo mengi yanaibuka. Kuna watu wanataka waingie na kuna watu wanataka watoke. Sasa hapo ndo kuna kuchafuana, kuna kufanya nini?
Lakini ndani ya Simba panahitaji mabadiliko. Na mabadiliko ya Simba sio madogo, mabadiliko makubwa. Mfano mimi nikwambie, sasa hivi wanachama wapya hakuna wanaoingia ndani ya Simba. Wanachama ni wale wale. Kwa hiyo lazima patengenezwe katiba irekebishwe, watu wanachama wengine waingie wapya wengi, na kwenye mkutano wawepo na uchaguzi wawepo. Simba sio watu wachache. Lakini leo Simba imeonekana watu wachache kwa sababu unakuta wapiga kura au wanaokuwa kwenye mkutano ni wale wale wa miaka nenda rudi. Hakuna ingizo limeingizwa ndani ya miaka mingapi hapa katikati, hakuna, ni wale wale wa zamani. Sasa je, Simba ina grow inashuka kiutendaji au ukiangalia wanachama wapya Simba ina drop. Lazima wawe na wanachama wapya. Kutokuwa na wanachama wapya ndio mambo mengi hayaendi. Michango mipya hakuna, inakuwa michango ni ile ile. Hata hizo ada ambazo zinatakiwa watu walipe, utalipeje watu ni wale wale? Inatakiwa Simba iwe na wanachama wengi zaidi, kila wakati wawe na wanachama wapya, kila mwaka waongezeke. Lakini ikafikia hatua mara unapewa kadi za CRDB, sio za NMB, unaonekana kama mwanachama. Umewahi kuona wapi? Wakati klabu lazima iwe na wanachama wapya ambao wanaingia kila mwaka ili klabu ikue. Sasa klabu imestick, haiendi, iko pale pale. Ndio madhara yote yanayokuja haya. Na mawazo mapya hamna. Na ukiangalia grafu ya viongozi unakuwa ni wale wale wanazunguka pale pale tu. Huyu anatoka huku anaingia hapa, anatoka hipi. Hii Simba sio mali ya mtu mmoja, Simba ni watu wote. Sio, elewa mpaka hapo. Hiyo ndio shida ambayo iko ndani ya Simba. Na mkiendelea kuifumba fumba hivi ndio mabomu kama haya yanakuja sasa. Wengine wanakuambia hutaki mo. Oh, serikali imesema kwamba mali ziko chini ya mwezi usho kwenye klabu.
Twende kwenye
Ambazo hazihamishiki. Tulia, hiyo sehemu ni muhimu ambazo hazihamishiki. Ziko chini ya wadhamini. Wameona nini mpaka wanasema hivyo? Kwa kuna mambo mengi ndani ya Simba inabidi yabadilike.
kwa hiyo kuna mali za Simba ambazo ziko kwa Mo Dewji.
Kwa maelezo ya serikali kwamba vitu ambavyo viko ambavyo havihamishiki vije kwenye klabu, viwe chini ya wadhamini, sio kwa ajili ya mtu. Sio, umeelewa mpaka hapo? Kwa hiyo haya mambo waga yanaanza kidogo kidogo kama utani, alafu mwisho wa siku yanakuwa common. Kama sasa hivi hata kuyatatua tena inakuwa ni nzito. Angalia, tuna mashindano ya kimataifa yako mbele yetu. Tuna uchaguzi kesho kutwa. Haya mengine yanaongezeka. Sasa kutakuwa na utulivu kweli hapo? Kwa hiyo kuna matatizo hapa katikati inabidi yafanyiwe kazi haraka sana iwezekanavyo. Ikiwepo kufanyiwa mabadiliko ndani ya Simba, mabadiliko lazima yawepo. Kwanza mabadiliko ya safari inatakiwa vijana ndio waiongoze Simba.
Kwa dalili hizi maana yake
Nisikilize kwambia ndugu yangu, vijana lazima waongoze Simba. Na harakati mimi nitasimama nao mpaka nione vijana wanaongoza Simba. Na maana leo hii Yanga wanasumbua vijana, wana maono ya muda mrefu, wanaona kesho kutwa. Sio, umeelewa? Wewe injinia anavyotusumbua leo, si kijana yule, makamu wake vijana wote. Kamati je, ukiziangalia zile wote vijana watupu, wana kasi ya kuona kesho. Sisi tunaonekana tuko slow kwa sababu watu ni wale wale, miaka nenda rudi ni wao wao. Hakuwezi kugrow, hamwezi. Lazima mabadiliko yawepo Simba ili zikupaa. Sasa utayasemea wapi? Ukisema unaonekana wewe mbaya. Mimi ni mchungaji, lazima niseme ukweli kwamba Simba inahitaji mabadiliko. Na mabadiliko, na Simba lazima iongozwe na vijana.
Mo Dewji atoke.
Sijui. Simba iongozwe na vijana, sio wazee tena.
Murtaza Mangungu atoke.
Kuna generation imekuja mpya.
Murtaza Mangungu atoke.
Kuna Gen Z sasa hivi nataka Simba iongezwe upya.
Kwa hiyo Murtaza Mangungu out.
Hujanielewa? Sasa ukisema mambo mapya ni mambo mapya.
Si ndio nasema Murtaza Mangungu out.
Tunataka vijana ambao watashindana na kina engineer. Engineer anaenda huko na anaenda huko.
Si ndio hapo nikasema kwa hiyo Murtaza Mangungu out.
Makamu wa rais anaenda huko na anaenda huko. Bodi ya wadhamini inaenda huko naenda huko. Vijana watupu tunataka ndani ya Simba.
Kwa hiyo mwenyekiti out.
Wazee wabaki washauri wa klabu. Nisikize kwa makini hiyo kitu.
Mwenyekiti out.
Bado hujanisoma. Huyu si muda wake unaisha. Si muda unaisha tu kesho kutwa hapa. Nasema hivi, Simba inahitaji vijana wapya. Bodi ya Simba zinahitaji vijana. Hawa wazee waliobaki wao washauri tu. Simba utaona inakimbia inaenda hivi.
Mko kimataifa kwenye
Lakini swala tunalozungumza la msingi sana kuliko kimataifa na kuendelea. Mimi narudia tena ile eneo. Eneo la msingi sana ni sensitive. Dunia inahitaji mpira vijana. Wewe unaona Ulaya kule unaona kuna wazee. Yanga Afrika sasa hivi inaonekana na mabadiliko makubwa. Kwa sababu gani? Ina vijana. Kipindi zamani kwa uwe mwenyekiti wa Yanga lazima uwe mzee. Lakini leo uone leo. Ndio maana tunasema wengine wanasema tu mchungaji unamsemaga engineer vizuri. Mimi napendaga vitu vya maendeleo. Napenda vitu kuona mtu ana vision ya muda mrefu. Engineer kaja juzi hapa, mageuzi aliyofanya kwa muda mfupi. Yanga si ndio inaonekana kimataifa nayo inang'aa. Kachukua ubingwa ile mara 5 mfululizo. Tumefungwa vya kutosha. Wewe vijana ungekuwepo ungekubali?
Kwa hiyo unavutiwa na namna engineer ambavyo anafanya kazi.
Nakwambia hivi, engineer tokaje Yanga mabadiliko makubwa yameonekana na mageuzi makubwa yameonekana. Mageuzi yapi? Yanga inaonekana kuna kitu kipya kinaingia, inaonekana kuna kitu inafuata. Sisi tumestiki pale pale. Hatuendi kokote. Maana tungepata vijana ambao wanaendeleza walipoishia wazee wetu, tungeenda mbali zaidi, na wazee wanabaki kama washauri wa klabu.
Simba ingekimbia. Vijana wana kiu ya kesho, wana maono ya kesho. Wazee hawana maono ya kesho. Hivi nikwambie, anakaa Arafat, anakaa engineer, anakaa Ally Kamwe, wanakaa watu wa bodi wale vijana watupu kina nani wale. Wanapanga jambo litafeli. Haliwezi.
Lakini nyinyi si mna Mangungu?
Bado hujanisoma. Huyu muda wake unaisha sasa hivi. Hatuwezi kumpigia hesabu tena, muda wake unaisha. Nasemea tutakapopata uchaguzi mwingine lazima tupate vijana. Tena mimi nitasema asiwepo mzee anachukua fomu ya nini? Unaenda wapi?
Kwa maana unamwambia kwamba Mangungu asichukue fomu.
Sasa yeye muda wake ushaisha, atachukua fomu ya nini tena?
Anaweza akachukua.
Nasema hivi, vijana ndio tunawataka ndani ya Simba Sports Club. Hatutaki tena mambo ya kuambiana kuna pawe na mageuzi makubwa. Watu wa kushindana washindane vijana wenzao. Na klabu itakuwa ya kisasa zaidi. Pili, kuna kitu kingine ambacho watu watajua. Kuweka mjumuiko, kuwaita watu pamoja. Umeona engineer kile alichofanya? Sababu leo inabidi leo nizungumze sasa. Engineer imefikia hatua anacheza karata na wachezaji, anacheza karata na ma-influencer wa Yanga, anacheza na washabiki wa Yanga. Engineer na wanachama ni kitu kimoja. Ukimwona engineer wanamfurahia. Kwanza anaonekana na anaongea na watu. Kumuona kiongozi wa Simba ni ngumu, afadhali umuone kiongozi wa serikali. Kuna gap wamelitengeneza wao wa chini hao hawafikii.
Tuongee taratibu hapo. Kwa engineer hapo na kwa viongozi wa Simba.
Mimi nakwambia hivi, engineer anakaa na wanachama wa Simba wa Yanga anakaa nao.
Hiyo ya karata tumeiona amecheza karata na
Mmeiona hii kitu? Na wachezaji, sio wachezaji tu, wanachama wa Yanga anakaa nao. Yanga wanaweza ile supu, unaweza kuona supu, sisi tunawatania tu. Lakini ile supu inaleta watu pamoja. Engineer anakunywa supu, makamu wa rais anakunywa supu na chapati na wanachama wao.
kwamba ina maana hiyo.
Ina maana ndani, yani inaleta umoja ndani ya klabu. Sisi nakwambia kumuona huyo mwenyekiti, kumuona mkurugenzi wa bodi, utamuona kule jukwani na akitoka umuone tena. Utamuona. Kwanza wana muda kukaa na nyie. Wao wanajali mambo yao. Tunataka tupate vijana.
Viongozi wa Simba.
Ndio, inabidi tupate vijana ambao watakuwa na ile neno inaitwa nguvu moja ya Simba, ndio tutaiona. Yaani nguvu moja sasa hivi imehamia kwa upande wa Yanga.
Swali langu, mko kwenye michuano ya kimataifa, hamjachukua, ndio swali langu.
Hiyo michuano hiyo achana nayo. Leo sijakuja michuano. Leo nimekuja kwa ajili ya hii swala kuweka sawa.
Sawa, mko kwenye michuano ya kimataifa, hamjachukua ubingwa mara 4 mfululizo, mmepigwa na mtani mara 6 mfululizo, lakini limeibuka hili vuguvugu ambalo sasa linaonekana ndani ya klabu watu wanapata picha kwamba hakujatulia, na ukimwambia mtu kwamba ndani ya Simba kuko sawa, hakuna atakaye kukubalia, kwa sababu tayari sasa hivi tumekushaona hali ilivyo ndani ya Simba. Mtawalaumu kina Mpanzu?
Hivi kwa sababu mimi ni kijana mzee.
Watatuandikia kwenye comment hapo.
Ah, wewe ndio inabidi uniambie mimi ni kijana mzee. Ndio utakuja, kuna kitu utakuja kugundua. Simba inabidi iendeshwe na vijana, generation mpya. Wale wazee wanabaki tu kwa ushauri. Mwaka fulani tumekuwa kufanya hivi, wanashauri wale vijana kama Yanga anavyofanya. Yanga hatufungi ng'oo hata siku moja.
Nimekuuliza mtawalaumu kina Mpanzu mkikosa tena ubingwa?
Bado hujanielewa mimi swala langu. Mimi kilichonileta leo sio mambo ya ubingwa, mara sio jina. Mimi nimekuja hapa kwa ajili ya kuleta mageuzi mapya ambayo yatasababisha Simba ikimbie mbele.
Lakini kuna timu sasa inacheza.
Timu kucheza ni habari nyingine, tushazoea na uwezo ukafanya hayo mambo bila kuwa kwenye michuano. Hata ukifanya mwaka kesho utakuwa lazima kwenye michuano. Huwezi ukakwepa. Simeelewa mpaka hapo. Michuano hiyo huwezi ukakwepa.
Kwa hiyo GSM anavyosemaga Yanga bingwa anamaanisha.
Anamaanisha sasa cabinet nzima ni vijana, vijana wanashindwa na kitu. Mimi ni muumini wa vijana katika jambo lolote. Vijana wana uwezo wa kubadilisha chochote kile. Vijana. Na vijana wanaweza kufanya maendeleo tena watu wakakimbia wakaenda kwa sababu wana ndoto ya muda mrefu. Sasa inawezekana generation ikawa ni ile ile tu kila siku, generation ile ile. Hamwezi kupiga hatua. Ndio kitu leo bwana Kajenjere, leo nimekuja kuongea na wewe kwa ajili ya swala hilo. Michuano ipo tu. Nasemea uongozi. Leo angalia mkurugenzi wa bodi leo anakaa anakuambia, anasema viongozi wengine wana afya ya akili. Hawana afya ya akili.
Amezungumzia hapo mzee Magoli kwamba wapo viongozi ndani ya Simba humo wana matatizo ya afya akili. Manake wataalamu wanatuambia bwana, akili ni kama kiungo kingine, kama vile mkono. Kwa maana kwamba mkono ukipata jeraha inabidi utibiwe. Hata akili pia ikipata shida, manake akili inakuwa haina afya nzuri. Ndio maana inaitwa watu wanaweza kukwambia una shida ya afya ya akili, akili yako haina afya nzuri.
Basi kwa ujumla ni kwamba kitu ambacho amezungumza asubuhi ndio haya anayaunganisha yote haya. Generation inafikia watoto wanazoeana wanakuwa ndugu kwenye taasisi ya watu. Yaani watu wanazoeana mpaka inafikia watu ni ndugu sasa. Hapana. Lazima pawe na mageuzi mapya ambayo yatasababisha Simba iweze kugrow, Simba izidi kwenda mbele. Ndio kitu ambacho leo nimeamua kuzungumza na wewe. La msingi sana ninalokuambia mimi, lazima pawe na mageuzi ya vijana. Vijana hawezi kukubali kama Simba anavyoendeshwa hivyo. Wasingekubali.
Twende taratibu mchungaji. Ukizungumzia hivyo, Maana yake tuangalie utawala ulioko sasa hivi madarakani kwa Simba, mambo aliyoyafanya na kile ambacho wewe unasema kwamba mnahitaji vijana.
Yaani kilichopo mpaka sasa hivi ni kwamba hivi walioko madarakani mpaka sasa hivi muda wao washafanya, washasahihisha sana Simba. Kuna haya mambo unajua ilikuwa Yanga Afrika.